Oh, Laika, habari za nyumbani lakini?
Nzuri.
Ah, huu mguu ulikuwa unaenda kwenu pale, nataka kujua si Kibena yupo.
Hivi we kaka, nyumbani kwako hauna kazi za kufanya eh? Kama hauna kazi, nenda katafute huko kazi. Kila siku nyumbani kwetu, kila siku nyumbani kwetu, kila siku Kibena. Unatutaka nini? Hatutaki shobo na wewe.
Laika, kusudi langu sio baya. Mimi nilikuwa nataka tu kujua kama Kibena yupo kwa sababu mimi Kibena nampenda sana. Kwani mimi kosa langu liko wapi? Mbona kama leo umebadilika sana?
Eti nampenda Kibena. We kama unampenda Kibena, si ungesubiri uletewe majibu kwamba kakubali ama la. Kinachokufanya kila siku kihelehele nyumbani kwetu ni nini? Wewe unakuwa nuksi kwenye nyumba yetu, si ndio eh? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kibena nyumbani hayupo. Hivyo kama una mishe zako kaendelee kufanya. Chefu.
Hivi ni Laika naongeaga naye siku zote au ni mwingine kabadilika? Mimi wa kunitamkia kauli kama hizo? Eh? Jamani. Leo siku yangu mbaya leo. Si nimelalia wapi? Au nimekaliwa na wachawi usiku mimi? Eh? Kibena, najua nimewasilisha ujumbe wangu kwa muda mrefu sana kuwa nakupenda, lakini mpaka leo hujanipatia majibu yoyote. Unaniacha mgongo wazi. Sijajua shida ni nini.
Michael, usijali, jibu lako lipo na nimeshaliandaa toka muda mrefu tu. Sema nilikuwa nasubiri muda ufike ndio nikupatie jibu lako. Hata mimi nimetokea kukupenda na nimekuweka moyoni mwangu moja kwa moja, hivyo nipo tayari niwe mke wako.
Kibena, najua kati ya siku ulizonifurahisha ni leo. Nimefurahi sana kusikia kauli yako. Ila samani, kwani leo dada yako amepatwa na nini? Kwa sababu wakati nakuja huku nimekutana naye njiani kule, anaenda kuteka maji na anaonekana hayupo sawa kabisa, na pia aliniambia kwamba yeye upo hapa nyumbani. Nashangaa mimi nakuja hapa na kukuta upo. Kwani kuna nini kinaendelea?
Wewe mzoee tu dada yangu, ndivyo alivyo. Mashetani yake siku yakimpanda anakuwa na mahasira ya hovyo, yakitulia ndo kama hivyo. Kwa hiyo mzoee tu.
Sawa, tuachane na hayo. Ila leo Kibena umenifurahisha sana. Na pia hapa sitaki kuchelewa. Inatakiwa niandae prosesi zote ili niweze kukuweka ndani kwa sababu nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia na nimefurahi kusikia hivyo.
Basi sogea basi karibu yangu.
Samahani Loni, nina maongezi kidogo na wewe kama hutojali.
Maongezi gani hayo? Mimi nachokijua, mimi na wewe huwa hatuna mawasiliano mazuri, wala hatuna maongezi yoyote yale. Ni maongezi gani ambayo unahitaji kuongea na mimi?
Roni, najua hapo nyuma hatukuwa na maelewano mazuri, hivyo nimeona leo nije nikuombe msamaha kwa sababu najutia makosa yangu na nilikulaumu pasipokuwa na sababu za msingi. Hivyo naomba unisamehe sana kama hutojali.
Binafsi mimi sioni uliponikosea, ila mtu uliyemkosea pekee ni huyu mtoto. Kama una uwezo wa kumuomba msamaha na akakusamehe, muombe msamaha.
Mi naamini huyo mtoto anaweza kunisamehe, hivyo kama hutojali, nilikuwa namuomba huyo mtoto nikaishi naye ili nikafurahi makosa yangu.
Yaani tangu ulivyoanza kuongea hapo ndipo ulipokosea. Nikupatie mtoto ukaishi naye, ikiwa mara ya kwanza ulikuwa huhitaji hata kumuona, na sio kumuona tu, ushai kumtishia hadi maisha, kutaka kupoteza maisha yake. Leo nikupatie mtoto ukaishi naye? Labda sina akili timamu. Na sio wewe tu, hata Kibena kwa sasa simwamini.
Na siwezi kumpatia huyu mtoto hata kama kinikuta nimelewa.
Hapana Loni, naomba uniamini. Mimi sipo kama zamani. Mimi ni Laika mwingine. Naomba uniamini kwa hilo. Nipatie huyo mtoto. Nitamlea kwa sababu wewe naona tu kama vile yani hapati malezi bora, upo peke yako, hakuna hata mtu wa kukusaidia. Hivyo naomba unipatie huyo mtoto.
Sitakuamini leo mpaka kiama. Na mkae mbali na maisha yangu, wewe na mdogo wako.
Kaka Loni.
Vipi?
Kakaangu kwema?
Kwema za hapa nyumbani.
Ah, salama kaka, nina furaha sana kukuona ndugu yangu. Hebu nikupokee kwanza mzigo. Kwema lakini.
Da, mdogo wangu, nina mengi sana ya kuzungumza na wewe. Ngoja kwanza nipumzike, tutaongea baadaye.
Hamna shida kaka, karibu.
Haya, asante. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mdogo wangu. Kwa hiyo imenipelekea mimi kushindwa kuishi kule kabisa. Nimeona bora nirudi hapa nyumbani tuje tuishi wote.
Pole sana kaka. Lakini mimi nachoamini kuwa wanaume tumeombewa mateso. Hiyo hali unayopitia ni kawaida sana. Na pia swala la kurudi nyumbani hamna shida. Mimi kwanza nilikuwa nishachoka kukaa peke yangu kaka yangu. Yaani ile jumba nilikuwa naona ni zito kabisa. Kwa hiyo umerudi, tupo pamoja, hamna shida kabisa kaka yangu.
Sawa, mimi nashukuru mdogo wangu kwa kunikaribisha tena nyumbani upya. Lakini pia nikiwa hapa nitaweza kufuatilia vizuri na naweza nikafahamu labda shemeji yako yupo wapi. Maana mpaka sasa hivi sina majibu ya maswali ninayojiuliza.
Kaka, najua hali unayopitia lakini sihitaji uwe nawaza sana. Kwa sababu ukiwaza sana hutopata nguvu yoyote. Kinachotakiwa ni kupambana tu kakaangu. Hamna shida.
Basi sawa, mimi nipo ndani nimepumzika.
Sawa kaka, hamna shida. Kwani kigoda mimi kinanitakia nini? Kwa sababu mimi nilijua kakangu atanasa, lakini hata kakangu mwenyewe hajanasa. Ila mimi kiliniganda. Hii inakuwaje? Alafu chingine, hii kigoda kina sauti ya kike. Na inataka kuniambia wanawake wote hapa kijijini hawajaniona mpaka nipendwe na kigoda jamani. Ah, si mauzauza haya. Mbona kama mikosi sasa? Sawa.
Kumbe Loni hapa ndipo kwao, na huyu mtoto anacheza karibu yangu. Natamani hata nibadilike niweze kumwangamizia mbali, maana huyu ndiye sababu ya kuacha mimi nimekuwa kigoda. Hivyo nawachukia, nawachukia sana. Pindi nitakapobadilika mtanijua mimi ni nani. Loni nakuchukia sana pamoja na wewe mtoto. Nina hasira sana, maana napata shida huku nilipo.
Huyu mdogo wangu naye anazurura. Ina maana kwenda kununua mboga tu mpaka saa hizi hajarudi. Mtoto kashaanza kusikia njaa sasa. Watu wengine wajiongezi. Anaona sasa mtoto mdogo huyu hajala toka asubuhi.
Vipi? Kuna jipya?
Laika, jipya haliwezi kukosekana. Na kama unavyojua, nilishakuahidi kukusaidia.
Ila mtihani umezidi kuwa mzito.
Mbona unanitisha? Kimeenda tofauti kivipi yani?
Nadhani nilileta mtu hapo kwa ajili ya kukusaidia. Kiukweli yule mtu nimeshamsambaratisha kwa sababu ameenda kinyume na jinsi tulivyokuwa tumekubaliana. Makubaliano yetu ni kuja kukusaidia wewe, lakini mwisho wa siku alikuwa anatengeneza njama za kumwangamiza yule mtoto.
Sasa Anita, mambo mbona kama yanazidi kuwa magumu? Unanisaidiaje sasa?
Cha kukusaidia hapa ni kitu kimoja tu. Unahitaji tupate yule mtoto. Tofauti na hapo, kazi itakuwa ngumu. Ila akipatikana mtoto, kazi itakuwa ni nyepesi sana na jambo lako litakamilika mara moja.
Anita, mimi kwa sasa kumpata mtoto itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu nilikuwa namtegemea mdogo wangu, lakini mdogo wangu kwa sasa hataki kusikia chochote kuhusu mtoto na mambo yake kibao. Hivyo sijui nitampataje, maana LONI haniamini mimi hata kidogo.
Laika, wewe yule ni mdogo wako, unaweza kuongea naye chochote na unaweza kumwambia chochote na akakuelewa. Unashindwa kukaa chini na mdogo wako ukamwelekeza akakuelewa? Alafu haitoshi, LONI ni mtu wa karibu sana na mdogo wako. Hebu vaa ujasiri, nenda kwa LONI kamueleze kila kitu. Atashindwa kukupa mtoto? Na hapa kinachotakiwa kupatikana ni mtoto ili tatizo lako liishe. Bila hivyo kazi itakuwa ngumu kiukweli.
Basi sawa Anita, nitajaribu kwenda tena kwa LONI kwa sababu nilienda lakini ilishindikana. Hivyo nitaendelea kwenda mara kwa mara ili nione itakuwaje.
Sawa, wewe fanya kwa upande wako na mimi nitafanya kwa upande wangu. Kwa sababu mkuu ananiamini sana, basi nitaongea naye na nitajua nini cha kufanya ili aweze kunipatia yule mtoto. Na nikimpata mimi itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu hatutatumia nguvu kubwa. Ila kikubwa mtoto apatikane. Akipatikana, shoga yangu, yani shughuli uwe tena warudi upya. Yaani sidhani kama kuna mtu atakuchezea.
Haya, wewe unatumia hata vinguvu nguvu vyako, si unajua tena.
Haya, sawa. Mimi ngoja nikuache maana nimepita hapa, nilikuwa naenda kule. Nimepita hapa ili tu kupitishia hizo taarifa ujue jinsi gani ya kufanya. Baada ya hapo mambo yatakuwa sawa. Haya, mimi naenda.
Haya. Mambo kwangu mbona yanakuwa ni magumu tena.
Vipi?
Salama.
Mdogo wako nimemkuta?
Hayupo.
Basi sawa.
Subiri kwanza. Sura yako sio ngeni. Nadhani ni mara ya pili sasa nakuona. Unaweza ukaniambia wewe ni nani?
Ni kweli hata mimi mwenyewe nakufahamu. Mimi ni rafiki yako.
Rafiki yangu mimi?
Ndiyo.
Unawezaje kuwa rafiki yangu ikiwa sikufahamu?
Utanifahamu, ila kokote unapokwenda wewe, mimi nitakuwa nyuma yako kwa ajili ya usalama wako, pamoja wewe na huyo mtoto.